Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi bora cha msimu wa mwaka 2023-2024 ambacho kimeweza kutangazwa siku ya leo na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, ambapo TFF sote tunafahamu siku ya leo walikuwa wakitoa tuzo za mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC, ambapo tunashuhudia mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC ambaye ameweza kuchaguliwa ni Stephane Aziz Ki, ambapo Aziz Ki ameweza kumpika mchezaji kama Faisal Salum. Bila kusahau kwa upande mwingine tuzo nyingine ambayo TFF wameweza kuitoa ni tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC kwa upande wa wanawake, ambapo tuzo hii imeweza kuchukuliwa na Aisha Mnunka. Bila kusahau mchezaji wa kombe la CRDB Bank Sport Federation Cup imeweza kubebwa na Faisal Salum. Na tuzo nyingine ambayo TFF wameweza kutoa ni tuzo ya kocha bora ambayo imeweza kwenda kwa kocha wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club Miguel Gamondi. Lakini kwa upande wa wanawake tuzo imeweza kwenda kwa tuzo hiyo imeweza kwenda kwa kocha wa Simba Queen Juma Mgunda. Lakini kwa upande wa beki bora wanaume tuzo imeweza kwenda kwa Ibrahim Bacca. Kiungo bora wa msimu tuzo imeweza kwenda kwa Stephane Aziz Ki kwa upande wa ligi kuu ya NBC. Lakini kikosi bora cha msimu ambacho kimeweza kutangazwa na TFF ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa golikipa ambaye ameweza kuchaguliwa ni Ley Matampi. Sote tunafahamu Ley Matampi ndiye golikipa bora wa msimu, ambapo golikipa huyu aliweza kupata clean sheet 14, ambapo clean sheet hizi zimeweza kumfanya kuchaguliwa kuwa golikipa bora wa msimu. Kwa hiyo moja kwa moja ameweza kuingia katika kikosi bora cha msimu uliomalizika 2023 2024. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 ni Yao Attohoula Kouassi, fullback kutokea katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Eneo la fullback namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala kutokea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Eneo la center back namba 4 Ibrahim Bacca, huyu ni center back kutokea katika klabu ya soka Yanga Sports Club. Eneo la center back namba 5 Dickson Job Shark, big brain defender BBD, huyu fullback center back kutokea katika klabu ya soka Yanga. Eneo la kiungo namba 6 Mudathir Yahya Abbas, huyu ni kiungo kutokea katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Eneo la winga namba 7 ni Max Nzengeli Mpia Mbappe wa Kongo, huyu ni winga ama kiungo mchezeshaji kutokea katika klabu ya soka Yanga. Eneo la kiungo namba 8 ni Faisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto, kiungo mshambuliaji, kiungo mchezeshaji kutokea katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na mshambuliaji ambaye ameweza kuchaguliwa ni Waziri Junior Shentembo, mchezaji ambaye amekipiga katika klabu ya soka ya KMC na ni miongoni mwa wachezaji wazao ambao waliweza kufanikiwa kufunga magoli mengi katika ligi kuu ya NBC. Lakini eneo la kiungo namba 10 ni Stephane Aziz Ki, mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC. Bila kusahau kiungo bora wa ligi kuu ya NBC msimu uliomalizika ni Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo ameweza kuchaguliwa kama mchezaji namba 10 katika kikosi bora msimu uliomalizika. Na winga namba 11 ni Kipre Junior, mfungaji wa goli bora la msimu. Kipre Junior ameweza kuingia katika kikosi bora cha msimu wa mwaka 2024 2025. Kwa hiyo ndicho ni kikosi bora cha msimu ambapo ukiangalia wachezaji wa Simba wameweza kuingia ni mmoja Mohamed Hussein Tshabalala, lakini wachezaji wa klabu ya soka Yanga wameweza kuingia ni mchezaji Yao Attohoula Kouassi, Ibrahim Bacca, Dickson Job, Mudathir Yahya Abbas, Max Nzengeli Mpia na Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo Yanga katika wachezaji 11 wa ligi kuu ya NBC wameingiza wachezaji 6, huku Azam Football Club wao wakiingiza wachezaji ambao ni Faisal Salum na mchezaji Kipre Junior, yani wachezaji wawili. Lakini KMC wamemtoa mchezaji mmoja ambaye ni Waziri Junior, huku klabu ya soka ya Simba ikimtoa mchezaji mmoja ambaye ni Mohamed Hussein Tshabalala. Mchezaji mwingine ni Ley Matampi kutokea katika klabu ya soka ya Coastal Union Tanga. Tuambie neno la comment kwa kikosi hiki bora cha msimu, nani ameingia hakustahili na je, ni nani ambaye amesaulika ambaye angestahili kuingia katika kikosi bora hiki cha msimu? Comment katika comment na tutakuja kusoma maoni yako.